Maji la mchongo kwema?
Akoma kabisa ndugu yangu, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh kabisa kaka.
Mechi ya kwanza magoli matatu tayari mmeshakusanya alama tatu.
Ndio. Yeah, alama tatu tumezipata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wote wamecheza mpira. Yeah, wamecheza mpira mzuri kwa kweli. Mimi nimefresh sana na Rushain. Nilikuwa sijui kumbe Rushain bwana anaweza akawa forward bwana.
Nzuri kabisa.
Yani itabidi hapa Matola tuongee na kocha vile vile na Morocco amsogeze hata namba 7 kidogo pale. Rushain kumbe ni forward mzuri kabisa, kapiga goli bwana kichwa, yani kichwa unaona kabisa hichi ni kichwa cha shule. Kwa hiyo timu iko vizuri kwa kweli. Yeah.
Sawa. Turudi sasa. Wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi chini ya kocha Fadlu leo wamekuwepo ndani. Niambie kwanza ni mchezaji gani ambaye kwako amekukosha zaidi na kitu gani hasa labda tutegemee kwa huyo mchezaji kuelekea mechi zinazokuja?
Mimi binafsi wachezaji wote wamecheza mpira mzuri kwa kweli, na hata ambao kwa hawatokei wamecheza mpira mzuri, lakini mimi mchezaji ambaye mimi nimefurahishwa naye sana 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 ni Rushain. Yeah, Rushain kwa kweli ameonyesha mpira mkubwa sana, alinda goli na ameshinda. Kwa hiyo ni kitu moja ni kizuri sana kwa kweli. Yaani mimi Rushain kwangu ni the best. Yeye ndio MVP wangu yani siku ya leo. Yes.
Jana watani wenu wameweza kushinda magoli matatu na leo ninyi magoli matatu, wote alama tatu. Niambie tofauti kati ya hii michezo miwili jana na leo ni ipi hasa?
Utofauti wale wenzetu hawakuwa na nyuma mwiko, walikuwa wanacheza hawakucheza mpira mzuri. Na kocha wao kunaona hivi.
Kocha kanuna muda wote.
Iko hivi. Kiukweli hawakucheza mpira mzuri nyuma mwiko. Kwa hiyo hata sasa hivi sisi mpira kuanzia kipindi cha kwanza tumecheza mpira mzuri na tumeshinda. Tumefanya mashambulizi na tumetimiza mashambulizi. Kwa hiyo nyuma mwiko hakucheza mpira mzuri kiukweli. Yaani huo ni achana na ushabiki. Tunazungumza kimpira sasa. Hawakucheza mpira mzuri. Wameshinda ndio hivyo kimazabe mazabe yani, lakini mpira leo ndio umecheza mpira, tumeona mpira mzuri.
Kuna watu wameanza kumhesabia sikukuu kwamba hamalizi sikukuu ngapi?
Sikukuu yani? Wanasema Christmas na inawezekana. Inawezekana kwa sababu kwanza wamemwaminisha kwamba sisi tulijazwa, yani mashabiki tulijazwa wa nyuma wa huku upande wa pili kwamba sisi yule kocha ni mzuri kuliko mtu mwingine yote. Kwanza acheki, sio ananuna, sio nini, lakini sisi tunasema hivi tutamchekesha. Tutamchekesha yule kocha yule, tutamchekesha. Sasa ananuna anakaa hivi. Tutamchekesha sisi.
Kwa kocha yupi? Kwa Matola ama kwa
Makocha wote Matola, Morocco na kocha mpya atakayekuja tutamchekesha yule. Huu ni mpira bwana. Unajua mpira bwana sio siasa bwana. Mpira ni kanuni my brother. Unakaa chini pale. Kwa hiyo sasa walicheza mpira mbaya juzi jana. Alafu walitengeneza nafasi za hovyo. Umeona vizuri. Lakini sisi wachezaji wetu sisi wamecheza mpira mzuri kuanzia possession ziko vizuri, au sio bwana, attack ziko vizuri, kona tumepata kona nyingi. Kwa kiukweli Simba tuko vizuri. Na huu ni mwanzo tu kwa kweli. Huu ni mwanzo ya.
tuangazie sasa kwa kikosi ambacho upo nacho saizi. Kesho kutwa mna mchezo wa kimataifa. Unahisi kwamba kuna nafasi kubwa kiasi hicho, kwa sababu tumeona kwamba kidogo umepoa, sio ule mpira ambao tumezoea wana Simba na wacheza na kufurahia siku zote.
Kwa sababu mimi kwa kama shabiki naweza kusema kwamba timu yetu iko vizuri kwa kweli. Hata ukiangalia tu tumeenda kucheza huko na Gabon wale kwao, lakini tumewafunga ikiwa kwao. Umeona bwana. Kwa hiyo ni jinsi gani sasa, je, ukija hapa nyumbani inakuwaje? Kwa sisi kama mashabiki tuwatie nguvu wachezaji wetu. Tusianze kusema bwana sisi no, sisi ndio watu wa kwanza kuwatia nguvu wachezaji wetu, kuambia Jumapili tunashinda. Yes, kwa hiyo Gaboni wao tuliwafunga kwao, na inavyosemekana kwamba wale wana mechi zote walicheza mechi zote hawakufungwa. Simba ndio imewafunga mechi 8. Yes, sisi ndio tumewafunga. Sio, unanielewa? Wakija huku sasa, ndio ile ubaya ubwela into practical inakuwa applied.
Inaitwa?
Ubaya ubwela into practical.
Nimekuelewa.
Hicho cha ndani, kitu cha ndani kabisa hicho.
Kodi hizo unapewa.
Yeah. Yes, kwa hiyo Jumapili Gabon tutawafunga. Na imani na timu yangu.
Kibaya zaidi kwamba hautokuwepo uwanjani.
Yeah, sisi ndio ndio nani bwana, masharti bwana, ndio tulisumbua kidogo mashabiki tulifanya vurugu. Kwa hiyo tutaangalia tukiwa nyumbani, ila viongozi wa Simba tuambie bwana tuangalie mpira wapi, kama fanya pale Mwembe nyuma mwiko pale, watu tuambie tukae hapa tu enjoy, watu kwa utaratibu huo tutafurahi.
Sawa.
Majumbani wengine hatuna hela kingamuzi, tujalipia kingamuzi, tutaangalia Mwembe nyuma mwiko pale safi. Kwa hiyo pale pale hatutoki.
Pale pale kwao tunawakuta.
Yes, kwa hiyo tunategemea Jumapili tutashinda.
Ni mchezaji gani ambaye unamtabiria kwamba anaweza kang'ara zaidi katika mchezo huu?
Kwanza nilisikia kwamba wanasema kwamba yule Fadlu ameondoka, ataondoka na baadhi ya wachezaji. Hivi ni nani alisema hivyo?
Wapi?
Kwa sababu hivyo azungumza sema oh, Rushine ataondoka. Mimi niliposikia Rushine ataondoka, kajiuliza mbona Rushine anaanza kujifunza kuongea Kiingereza, Kiswahili sasa hivi. Unajua Rushine anajua kusema maziwa fresh yamechacha yamekuwa mtindi. Anajua hiyo sentence.
Anaelewa hiyo.
Maziwa yamekuwa mtindi. Sasa jamani, huyu anaanza kujifunza Kiswahili. Tunasema kwamba huyu anaondoka. Mbona bado Kiswahili anakijua vizuri? Yani mtindi anayejua vizuri Rushine.
Anakielewa hiyo. Anaielewa hiyo. Na inakwenda kuchacha naiona.
Mtindi. Kwa hivyo hivi, kwa hiyo tunaomba tu kwamba hao nyuma mwiko waache kelele, wasidisturb.
Eh?
Wakasema oh, Simba haina kocha. Sasa Fadlu ni mpishi. Siko pale. Sasa kacheza mpira mzuri tu.
Sana tu.
Labda Fadlu ni mpishi, au kama Fadlu ni mpishi yule. Au kuna sinia la wali nimeweka pale.
Matola tunamzungumzia.
Labda tuseme alikuwa anapika nini, labda
Hujajua sasa.
Labda tuwaulize labda hatuna kocha, Fadlu ni mpishi.
tuwaulize. Huenda alikuwa anapika nini yule.
Kuna kauli moja alikuwa amesema msemaji wenu jana kwamba Simba wana kocha sio mzungu. Unafikiri alimaanisha nini hasa?
Sasa mngemuuliza yeye amalizie yeye.
Eti
Hiyo Hiyo ni kodi umepewa.
Hiyo kodi iko pale kwenye ana gari yake Prado TX. Ile pale muulizeni semaji lenyewe.
Amerudia hapo.
Prado TX, Prado kaka usinizalishe. Kwa hiyo sisi kama kwa sababu watu washazoea kwamba oh, sisi makocha lazima wawe mzungu, labda pengine wamekalili, lakini kasimama Matola pale tumepata magoli matatu.
Semaji la kafu kweli. Wamekariri.
Na nimemshuhudia kwa macho yangu Matola alikuwa anasema kuanzia mwanzo mwisho.
Na pointi 3.
Yule bwana baba ana nguvu yule.
Bana.
Kuanzia mwanzo kipindi cha kwanza kasimama. Kipindi cha pili
Fasu. Hapa awa.
wampe tu hata timu kocha tu, tutampokea.
Mashallah, tumuombee.
Sisi mashabiki viongozi akisema tunaelekea kulia, yaani kama nyimbo ya Singeli tunaelekea kulia, tunaelekea kulia kulia. Huko
Mule mule mule.
hatuangalii mule mule. Kwa hiyo watuambie bwana kocha ni Matola ndo kocha mkuu sawa.
Ni nani? Kule kule tunadunda naye.
Morocco kocha mkuu sawa.
Tunaimba naye.
Anakuja wiki ijayo kocha mpya sawa.
Huyo huyo.
Tusianze kusema tuanze, unajua kuna baadhi ya mashabiki wameweza kuwa wao ndo wanapangia viongozi sasa vya kufanya. Umeshachunguza nini?
Naielewa, nishaiona hiyo.
Waache hiyo tabia, tuachie viongozi wafanye wao na wajua wao.
Wafanye kazi yao.
Tuachie viongozi.
okay.
Mzamiru Yassin ameanza kikosi cha kwanza leo.
Wewe kumbe upo. Huyu naye mpiga picha kanisani usime kuwaje tuendelee. Maisha haya.
Mpaka kanisani.
Mpaka anapiga kanisani huyu jamaa.
Mpaka uwanjani.
Niambie ndugu yangu hapa loko.
Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema kabisa. Haleluya.
Barikiwa, barikiwa.
Haleluya. Haleluya.
Amen, amen.
Mapepo yanatoka jamani, mapepo.
Haleluya.
Niambie ndugu yangu, uliza.
Yatatoka kweli.
Usio kasahau.
Tumzungumzie Mzamiru Yassin
Yeah.
Naam.
ambaye ameanza kipindi cha kwanza miongoni mwa malegend makini ndani ya uwanja. Unazungumziaje kiwango chake pamoja na uwepo wake ndani ya kikosi cha Simba?
Mzamiru ana experience kubwa sana kwenye hii michezo, haswa ligi zetu za ndani.
Naam.
Na amecheza mpira mzuri kwa kweli.
Kama kawaida kabisa.
Ameua. Amefanya yani kwa sababu na kwa kumwangalia Mzamiru anaweza akawa na hisi umri wake, nyinyi wote ni wadogo kwake nyinyi.
Hakuna hapa sioni.
Kwa hiyo ukiona ni jinsi gani sasa ana uwezo mkubwa sana mpaka umri anapambana.
Hapa sioni.
Kwa hiyo amecheza mpira mzuri sana Mzamiru. Kwa kweli yani huo tumpe heshima yake.
Heshima, saruti kubwa.
Kacheza mpira mzuri my brother. Baba Loko kacheza vizuri.
Kuna yule kijana alikuwa